Mtazamaji wa Ayoma TV, tupo ndani ya dimba la Majimaji, lakini wananchi kama unavyojua hawajapoa. Wananchi hawana jambo dogo. Wananchi wenye kombe lao la mara 28 hivi sasa wakiwa wamelitwaa tarehe 25 katika dimba la Sokoine jijini Mbeya baada ya kutoa sare ya bao moja dhidi ya Mbeya City. Mwananchi yupo katika dimba la Majimaji na leo tunajua mechi inayocheza hapa ni Mbeya Kwanza dhidi ya Simba Sports Club. Mkubwa, kwanza habari yako?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Bana, majira haya saa 6 ikiwa ni mapema kabisa katika dimba hili la Majimaji. Umekuja kwenye mechi ya Mbeya Kwanza dhidi ya Simba. Upo upande upi hasa mwananchi?
Mimi nipo upande wa Simba sababu najua Simba ni timu nzuri na imeshiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo najua wataenda kufanya vizuri. Najua Mbeya Kwanza hawezi kuendelea mbele kwa sababu yeye yuko hatua ya kushuka daraja.
Bana, leo mwananchi yupo upande wa Simba, amekuja kumsapoti mnyama hapa, lakini anampa heshima yake kwamba ni mkubwa kimataifa. Bana, ubingwa mmeuchukua. Mnakwenda first round kabisa moja kwa moja klabu bingwa. Yanga unaiona ikienda kupata matokeo yapi katika upande wa klabu bingwa?
Yanga najua anaenda kupata matokeo hatua ya awali.
Hatua ya awali kwa maana ipi? Yaani ni kama msimu ambao tumeumaliza hivi sasa kwamba wanaenda kutoka katika hatua ya makundi au wanakwenda kujiimarisha zaidi ili na wao wasogee katika hatua ambayo upande wa pili wameipiga.
Wanaenda kujiimarisha vizuri waweze kusogea hadi hatua ya nusu fainali. Ndio lengo letu.
Lengo la mashabiki wanataraji kuiona timu yao ikifika nusu fainali.
Ndio.
Na ikiwa Rahsha haijafika katika hatua ya nusu fainali, ni nani hasa unayemuona kwamba ataenda kujipapatua katika ligi ya kimataifa kwamba anakwenda kubeba zile timu nne?
Ikishindikana tunajua Simba ni mzoefu wa muda mrefu, basi anaweza akawabeba na wengine ili wakafikia hatua hiyo ambayo yeye aliweza kuifikia.
Simba anasema kwamba amepisha kiti chake kwa msimu huu 21-22 ambao unakwenda kutamatika hii leo katika dimba hili la Majimaji. Wewe ukiwa kama mwananchi unalisemeaje hili kwamba amekupisha kweli kwa msimu mmoja?
Hapana, hajanipisha kwa msimu mmoja. Sisi tunahakikisha tutachukua misimu zaidi ya mitano.
Mnachukua misimu zaidi ya mitano.
Ndio.
Mnajiamini ni kipi hasa ambapo kitakachowafanya ninyi mzidi kudumu katika kiti hiki cha ubingwa?
Kwanza ni uwekezaji kwa muda mrefu na kuweza kusajili wachezaji ambao wenye viwango na wakafika hatua ambayo mashabiki na timu pia wametarajia.
Mtani katangaza kocha. Kocha umepata nafasi ya kumshuhudia?
Kocha tujaweza kumshuhudia, ila tunajua tutapata nafasi tutamshuhudia. Kama kweli ataweza kuja katika dimba la Majimaji basi tutamuona na aweze kuipa support timu ya Simba na Simba nao aweze kuendelea mahali ambapo wao wamepatarajia.
Zorano amehudumu katika vilabu tofauti tofauti barani Afrika, tu nikuibie siri. Wewe unamuonaje kwamba akija katika klabu ya Simba na sasa hivi sasa anavyoongea ameshatua katika klabu ya Simba, Simba inakwenda kuimarika kwa kiasi gani wewe ukiwa kama mtani kwa kiwango cha kocha huyu aliyetua Simba?
Simba sio timu mbovu. Simba iko vizuri. Kama wamempata kocha ambaye anaweza akawafikisha mahali pazuri, basi tunatarajia Simba atafanya mazuri zaidi kwa msimu unaofika. Na pia mtani naye hataweza kuwa vibaya, atakuwa vizuri kama msimu huu alivyoweza kufanya na kuchukua kombe.
Kwa hiyo wewe unakubali kwamba Simba itakapoimarika mtapisha kwenye kiti chake?
Hatuwezi kupisha, haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezekani, na wakati unaunga hoja mkono kwamba Simba amepata kocha, na kama amepata kocha sio timu dhaifu, itakaporekebisha makosa yake basi mtapisha kwenye kiti chake.
Basi tufanye hivyo.
Kwamba tufanye hivyo, kwamba mtani atakaa kwenye kiti chake.
Tufanye hivyo, mtani atakaa kwenye kiti chake.
Leo tunatamatisha NBC Premier League tarehe 29 Juni hii katika dimba hili la Majimaji. Nikuulize swali pengine msimu mzima huu toka tumeanza mpaka kufikia hapa ambapo ni tamati, ligi wewe unaitafsiri vipi?
Ligi nimetafsiri yani kwa upande wa Yanga kuwa hayuko vibaya na ameshiriki michuano ya ligi kuu na amekuwa imara na hajafungwa na ameweza labda kutoa sare ila kufungwa hajafungwa. Kwa hiyo Yanga ni kikosi kizuri na pia Simba naye ni kikosi kizuri, ile Simba kuna makosa ambayo wao walikuwa Hawajaweka sawa, nao wangeweza kuchukua hili kombe.
Ni kweli ligi imekuwa na ugumu wa aina yake kwa msimu huu, kwamba tutumua kujinusuru katika kushuka daraja, lakini vivyo hivyo kuna timu ambazo zinajipambanua zimalize katika nafasi nne za juu.
Ndiyo, zipo.
Na wewe ni mwananchi wa hapa Songea, unajisikia vipi kusikia timu ambayo ilikuwa imechagua mkoa huu wa Ruvuma kuwa mkoa wake wa nyumbani na hasa kutumia dimba hili la Majimaji kwamba nayo pia inashuka daraja?
Hatujisikii vizuri kwa sababu tulikuwa tunatarajia ingeweza kufanya mazuri zaidi ili tuweze kuziona timu kubwa Yanga, Simba na Azam zikiwa zinakuja hapa, tuweze kujishuhudia, sio tuweze kupata hamasa wana Ruvuma kuwa tuna timu ambazo zimeweza kuwekeza katika dimba hili la Majimaji.
Tuma salamu kwa mtani. Ni salamu zipi unazomtumia kwa msimu wa 2022 2023 kwamba aendelee kusubiri au pengine atarudi katika nafasi zake? Unatuma salamu gani kwa mtani?
Natuma salamu aendelee kusubiri.
Aendelee kusubiri mtani.
Ndio.
Bana, wanakufahamu kwa majina gani hapa?
Kwa majina naitwa Adolf Matias Mlelwa. Ni mzaliwa wa kijiji cha Paradiso. Nimegharamia nauli yangu kuja hapa ili kuweza kumsupport Simba.
Bana, huyo unavyomsikia hapo ni Jeremia kutoka katika kijiji cha Paradiso, wenyewe wanaishi huko Paradise, peponi wenyewe wanapaita Waswahili. Mtazamaji wa Ayoma TV, tupo ndani ya dimba la Majimaji kuhakikisha unapata kile kilichokuwa bora zaidi. Tumekwambia tutakuhabarisha nje na ndani ya uwanja kile kitakachojiri hapa, ikiwa leo ni tamati ya NBC Premier League 2021 2022, wenyewe wanaita 2021 2022. Mbele ya kamera ulikuwa wako Jafi wa Mipango, lakini nyuma ya kamera aliyokuwa anahakikisha unapata kile kilicho kuwa bora zaidi, safi na maridhawa ni Bruno Kalolela. Nikusi uendelee kusalia katika chaneli yako pendwa ya Ayoma Media on YouTube, kusubscribe ili wa kwanza kupata habari.